Hizi wananiita mkufunzi. Bwana, niko Sinza makaburini dukani kwa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania na Young Africans Clemence Mzize. Bwana, duka lake hili na Mandala hapa amesema anataka anunue jezi ya Yanga, lakini anataka kuja dukani kwa Mzize kumuungisha kwa sababu amefanya kazi nzuri katika timu ya taifa. Ama sio hivyo mtaalamu?
Ukisema nimekuja kununua jezi ya Yanga bila kutoa ufafanuzi, watu watanielewa vibaya. Nimekuja kumuungisha striker, watu tunaweza tukasema imamu. Imamu wa msikiti wa timu ya taifa. Kwa sababu namba 9 ndio imamu anaswalisha. Kwa hiyo si imamu wetu sasa hivi ni Mzize. Hili duka lake, si ndio? Na kijana akafanya vizuri ndani ya timu ya taifa. Leo hawa ndugu zetu wamezindua hizi kanga zao. Hivi wamezindua.
Kanga hizi?
Wamezindua jezi nyepesi hivi, kitambaa mna kitu. Kwa kuwa mpenzi wangu mimi ni shabiki wa Yanga. Na akasema anahitaji jezi ya Yanga, si ndio?
Mama mtu Yanga.
Mama mtu ni Yanga, kaniambia nimnunue jezi ya Yanga. Nikamwambia baby, Yanga hajatoa jezi, ametoa t-shirt zimeshonwa Tandale. Lakini nikasema kwa kuwa tuna wewe mpenzi wangu, mapenzi yangu nataka jezi ya Yanga, nikamwambia nije nimuungishe striker la Tanzania Mzize Clement hapa.
Kwa nini umekuja kwa Mzize?
Sasa huyu si mchezaji mkubwa? Mchezaji wa bilioni 2 hawezi. Kwanza mimi nakwambia kitu kimoja Sadede.
Ndio.
Hawezi kubaki pale Yanga. Thamani yake ishakuwa kubwa, mchezaji wa bilioni 2. Na akafanya kazi kubwa ndani ya timu ya taifa.
Yupo chuma yake nimeona, twende, twende.
Twende ndani, twende. Twende.
Tuondoke tena.
Twende kumcheki. Twende, twende, hodi hodi. Dada hodi. Dada hodi, dada hodi. Kamanda.
Bwana
Mzize vipi?
Kawaida.
Kama vipi ndugu yangu? Mimi nipo babu.
Umetulia?
Mimi nimekuja bwana.
Mandala Shabani.
Nimekuja kukusifia Clement Mzize. Striker bora. Tunasema sisi imamu, namba 9 ni imamu anacheza mbele.
Anaswalisha.
Yaani ndio anaswalisha, anamaliza kila kitu. Umeswalisha vizuri timu ya taifa, umepambana vizuri na umefanya kitu kikubwa. Sisi kama mashabiki wa mpira Tanzania tuliungana, mashabiki wa timu wa Simba, wa Yanga, mafesa zote tuliungana kusupport timu yetu. Kwa hiyo sisi mimi nimekuja kwa kupongeza kwa kazi kubwa uliofanya, taifa limekuona. Nikasema isishie hivi hivi, nije kabisa dukani kwako hapa. Najua leo
Sumbua kijana bwana, nataka nikamuungishe Mzize.
Najua leo amezindua jezi zao hizi.
Wakati mwaka.
Najua Sasa ngoja.
Mali.
Ngoja usinipeleke huko. Hamna chochote.
Mali ameziona.
Si ameona mali?
Ngoja. Shemeji yako kanituma anavaa jezi. Ya yeye ni Yanga, mimi Simba. Nimekataa sana, akaniforce kaninunulie, akasema nitaenda kwa ndugu yangu Clement dukani kwake. Najua mali zitakuwepo za Yanga. Hii hapa. Ila nimeangalia ubora.
Mali gani kwanza unamchukulia?
Sina.
Umeona ubora?
Ngoja niangalie hii.
Ubora ni hatari jamani. Si mnaona uzi wenyewe, si mnaona?
Mzize hamna kitu ngoja.
Ubora ni hatari.
Hii hamna kitu. Hebu nyeusi kwa wapi? Nyeusi na zombi staki. Nyeusi na zombi mbele hapo kuna zombi.
Bora nichukue ipi?
Hii bwana nichukue ya bora hii nichukue ya kanisani.
Hiyo labda wa kike.
Bora nichukue ya kanisani. Ukivaa Jumapili unaenda kanisani. Wale ukangaa wachungaji wanavaa kama hii mbele. Bwana nichukue nitampelekea mpenzi wangu.
Wanavaa wachungaji?
Huku lakini Mzize nakuomba jezi za Simba ziwepo hapa dukani. Yaani mimi nakuomba jezi za Simba hapa dukani.
Hilo ni agizo.
Yaani naomba kwa heshima yangu mimi. Yaani kwa heshima yangu mimi Clement Mzize, duka lako nahitaji jezi za Simba ziwepo za msimu huu. Jezi bora.
Mfanya biashara lazima alete, mbona analetaga?
Kwanza thamani yake kubwa bilioni 2. B2 hiyo. Chuma yapo B2 kutoka.
Steka wa Yanga huyo.
Mchezaji wa kwanza kutoka ligi ya Tanzania mwenye thamani kubwa kutoka kwa ligi.
Steka la Yanga.
Sawa ya Yanga, lakini watu wanamtaka Tunisia huko.
Sasa.
Wajomba wamekuja wana visima vya mafuta. Hivi kwa akili yako Yanga anaweza kubishana watu wenye visima vya mafuta? Mjomba kanuna na ndevu hizi uchebe anamtaka Mzize. Bilioni 2 Yanga anayo. Bishaneni wewe wana bilioni 2 kumwekea huyu.
Wanayo. Shara uone bwana 40 hapa tumeambiwa.
Thamani kubwa. Prince mwakani Man City huyu hapa.
Anaondoka.
Tunisia mwakani Man City. Wewe Yanga umbakisha unaenda kumlipa Mzize. Samani Shaban. Baba shughuli hamna tena. Mwakake wa mwisho kuvai. Bye.
Gani hapo?
Bye, nachukua hii hapa. Yanga ni waage. Huyu mwaka huu wa mwisho. Bye. Tunisia Man City. Mtamwona kwenye macho hivi. Hawezi kukaa.
Ngao yupo hayupo?
Nani?
Ngao.
Ngao. Huyu sitaki.
Kasirika kiwango chake.
Akae aondoke. Sitaki kumuona kwenye ngao. Wewe urafiki unaisha. Hatufanye tena kama siku ile. Urafiki nashuka kutoka juu kule, nashuka hadi chini. Wewe ukifanya kama siku ile nashuka.
Siku ile ilikuwaje kwanza? Hebu tupe kwanza. Ndio unamuona Mzize yule kashaeka.
Alafu rafiki yangu mwanangu nimetoka dukani kwake kama siku ile, nimekaja mwanangu yule anakuja mbele, atapaisha pembeni. Kama ajibu mwanangu nipo jukwani vile. Mashine akasema baba nimeisha. Nimeondoka. Mzize ondoka, enda expensive Tunisia. Hatutaki kubaki pale Yanga, wana hela kukubakisha. Uondoke. Mimi nachukua uzi huu hapa. Nampelekea shemeji yako kwa ajili ya kwenda kanisani.
Huku bei ngapi bwana Mzize?
Hapa 45 tu ndugu yangu, hatuna bei, ile ile tu nyepesi, nyepesi ile ile wanangu.
Ile ile tu elekeze.
Bei elekezi.
Za Simba zinakuja lakini Mzize hapo.
Suni tu mwanangu ziko hapa.
Mimi nahitaji za Simba ziwepo, mimi hata nije nichukue hapa jezi tatu. Zikija jezi za Simba nitakuja kuchukua nyeupe, nitakuja kuchukua nyekundu na ile ya blue pia nitakuja nichukue hapa hapa dukani kwako. Mimi naamini duka la wote na wote hapa unapopo kwa ajili ya kufanya biashara. Simba, Yanga na nguo nyingine zitakuwepo, viatu vizuri. Hapa hapa Alikamwe alinizalia kitu hapa, alininunuliaga t-shirt hapa Alikamwe. Hapa hapa duka hili hili. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuna support. Seka la boli namba 9 shehe mkuu hapa. Anasimama mbele pale. Alafu nyinyi mnasemaje Yanga una bilioni 2? Milioni 100 kwa mwezi unaye? Wewe afu mbakishe Yanga Express Man City.
Banapisha mbele huko kwa kwa kubaya. Bwana, hapa tupo dukani kwa Clemence Mzize, moja kati ya wachezaji ambao wameisaidia timu ya taifa kwa mara ya kwanza kufuzu hatua ya robo fainali kwenye michuano yoyote unajua wewe ya kimataifa, hasa katika michuano hii ya CAF, tukiweza kufanya hivyo kwenye michuano ya CHAN ambayo imemalizika, Clemence Mzize akitoa mchango mkubwa kabisa pale. Na kwa kuonyesha heshima hiyo na upendo, bwana, dukani hapa fika uweze kujipatia jezi zote bwana, kama unavyoona hizi, hizi ni nyeusi, jezi za Young Africans, lakini zipo za rangi ya njano. Bwana, umekasirika, umechukua
Sio mchezo. Yaani hapa zipo jezi zote. Yaani jezi unayoitaka size zote jezi zipo. Yaani fikeni jamani, njooni, fanyeni chap chap.
Kuna wale ambao wapo mikoani. Unajua tunajua hapa da watu one time moja wanaingia, lakini kuna mtu mikoani, Njombe, Iringa, wapi huko, mtu anaweza akataka jezi, anapataje?
Ya wote tunawafikia. Mpaka sasa hivi hapa tushatuma jezi Mbeya, tushatuma jezi Iringa, tushatuma jezi Tanga.
Huko sasa hivi anakutazama sasa hii interview labda anaitazama, anapataje sasa huduma moja kwa moja communication, kwa maana na duka la Mzize?
Ya tunawasiliana kwenye Instagram yetu, ipo namba ambayo tumeweka, anatupigia simu, anahitaji jezi gani, size gani, tunamfungia jezi, basi inafikia popote alipo.
Za Simba sema basi bwana kamanda, za Simba zitakuwepo.
Jezi zote zitakuwepo. Jezi za Simba zikitoka, yani zimetoka kama ni sasa hivi, masaa mawili moja baadaye jezi zinakuwepo dukani.
Za Simba jamani, jamani, jamani wana Simba. Huyu Clement Mzize striker letu la taifa, timu ya taifa. Huyu hapa. Zikitoka hapa hapa tunakuja kuandamana kugombea jezi hapa hapa. Jezi za mnyama zenye kwani kutoka Ulaya jezi.
Tatu aeke, mwambie kijana. Tatu akuwekee kabisa.
Weka jezi tatu kutoka Ulaya. Acha hizo za Tandale, zimetengenezwa Tandale za Ulaya. Zinakuja hapa za Ulaya, zimekuja na meli. Ndege zimekuja, bezi zimekuja na meli. Kwenye guta. Zimetoka Tandale, zimeenda kuchovya rangi Ilala, ndo hizi hapo. Shughuli hamna.
Haya bwana, waombe akufungie sasa jezi yako bwana.
Anifungie mwanangu.
Bwana, shukrani sana bwana. Sisi tulikuwa hapa dukani kwa Mzize, tumekuja kuangalia wateja ni wengi, watu wanazigombania jezi za Yanga.
Jezi Yanga bila kutoa ufafanuzi, watu watanielewa vibaya. Nimekuja kumuungisha striker, watu wanaweza tukasema imamu. Imamu wa msikiti wa timu ya taifa. Kwa sababu namba 9 ndio imamu anaswalisha. Kwa hiyo si imamu wetu sasa hivi ni Mzize. Hili duka lake, si ndio? Na kijana akafanya vizuri ndani ya timu ya taifa. Leo hawa ndugu zetu wamezindua hizi kanga zao. Hivi wamezindua.
Kanga hizi.
Wamezindua jezi nyepesi hivi kitambaa mna kitu. Kwa kuwa mpenzi wangu mimi ni shabiki wa Yanga. Na akasema anahitaji jezi ya Yanga, si ndio?
Mama mtu Yanga.
Mama mtu ni Yanga, kaniambia nimnunue jezi ya Yanga. Nikamwambia baby, Yanga hajatoa jezi, ametoa t-shirt zimeshonwa Tandale. Lakini nikasema kwa kuwa tuna wewe mpenzi wangu, mapenzi yangu nataka jezi ya Yanga, nikamwambia nije nimuungishe striker la Tanzania Mzize Clement hapa.
Kwa nini umekuja kwa Mzize?
Sasa huyu si mchezaji mkubwa? Mchezaji wa bilioni 2 hawezi. Kwanza mimi nakwambia kitu kimoja Sadede.
Ndio.
Hawezi kubaki pale Yanga. Thamani.